Ni siku nyingine tena leo bila shaka wanafunzi tutaangazia kitabu cha riwaya ambacho bila shaka kinaitwa Nguu za Jadi. Mwanzo, Nguu za Jadi, neno lenyewe ni nguu. Nguu ni kilele cha mlima ama sehemu ya juu ya mlima. Neno hili Nguu za Jadi limetumika kisitiari na bila shaka lina maana kuwa hivi ni vikwazo ambao bila shaka vinakandamiza maendeleo katika jamii. Vikwazo hivi ni kama vile ukabila, ufisadi, ulanguzi wa dawa za kulevya, kuna ukahaba, kuna taasubi ya kiume ama ukipenda ubabe dume, kuna pia umaskini na vile vile kuna utabaka, na isitoshe kuna ubinafsi. Zaidi ya yote kuna uharibifu wa mazingira, kuna ubadhirifu, uvujaji wa mali, kuna ukiukaji wa haki za watoto, kuna ukatili na kuna vile vile changamoto za ndoa. Unapoangazia haswa riwaya hii ya Nguu za Jadi, tunagundua kwamba riwaya hii inazungumzia nchi ya Matuo ambayo bila shaka ina maeneo mbalimbali, kwa mfano eneo la Matango, na bado kuna jiji ambalo utaliita jiji la Taria. Haswa nchi ya Matuo inaongozwa na kiongozi ambaye bila shaka anaitwa Mtemi Lesulia. Mtemi Lesulia ana mke kwa jina Nanzia. Chini ya uongozi wa Mtemi Lesulia tunawapata wahusika kama vile akina Sagilu ambao ni marafiki wa karibu sana na Mtemi Lesulia. Japo kuna wengine wengi ambao pia tunakuja kuona kwamba wana uhusiano wa karibu sana na Sagilu. Wahusika kama vile akina Sihaba, kuna Mbwashu, kuna Chifu Mshabaha. Na ni vizuri pia tuweze kuelewa kwamba katika nchi hii makabila ni mawili. Kuna kabila la Wakule na kuna kabila la Waketwa. Kabila la Wakule lishatoa kiongozi kwa jina Mtemi Lesulia. Kuna pia wengine wengi akina Sagilu ambao ni Wakule. Kuna Sihaba ambaye pia ni Mkule. Kuna Mbwashu ambaye pia ni Mkule. Kuna Chifu Mshabaha ambaye pia ni Mkule. Kwa upande wa pili wa Waketwa tunampata kiongozi wa Waketwa ambao ni Lonare. Lonare pia ana Mangwasha ambaye ni mwanamke mwenye bidii sana. Kuna kina wanawake, mwanamke kwa mfano kama vile Mbungulu, kuna askari Sayuni, kuna Sabura, kuna pia Mwamba ambaye kwa wakati mmoja anagombea kiti cha ubunge katika eneo la Matango pamoja na Sagilu. Japo mwisho kabisa tunakuja kuona kwamba alikuja akamshinda sana, alikuja akampiku Sagilu katika kiti cha ubunge cha Matango. Lakini zaidi ya yote katika nchi hii ya Matuo ni nchi ambayo ina changamoto chungu nzima, haswa kiuongozi. Kwanza tunaona kwamba asili ya makabila haya mawili, kwa mfano ukiangalia Waketwa wametoka kule Ndengoni, nao Wakule wametoka Munyuni, lakini sasa wakaja kuishi katika jiji la Taria ambapo makabila haya mawili yanajipata katika eneo moja la Matango. Cha ajabu ni kwamba tunaona Waketwa wakifurushwa kutoka Matango, na haswa baadaye inakuja kubainika wazi kwamba mwanamke kwa jina Mbwashu ambaye ni mwanamke mwenye uwezo ambao tunajua kwamba ana majengo makubwa na majumba haya yamekodishwa na wahusika wakuu serikalini, kwa hivyo ana ushawishi mkubwa zaidi. Kwa hivyo baadaye tunakuja kugundua kwamba unapoangalia katika sura ya kwanza tunamwona Mangwasha na watoto wake kanisani pale.
Lakini baadaye tunakuja kugundua kwamba walikuwa wamefurushwa, Waketwa walikuwa wanafurushwa kutoka Matango. Na ni vyema iweze kubainika wazi kwamba eneo hili la Matango lina Waketwa ambayo lazima wafurushwe kwa sababu pia uchaguzi unaelekea kukaribia, kiasi kwamba wakati ukifika watu Waketwa wanaoishi kwenye Matango watakuwa wameondoka na kufanya Mutemi Lusilia ama hata kina Sagilu kushinda kiti cha eneo bunge eneo hilo kwa njia rahisi, na hata baadaye Mtemi Lusilia kuwa kiongozi baadaye, kiasi kwamba angeweza hata kumpiku Lonare katika hali hiyo. Kwa hivyo unapoangalia haswa nchi hii ya Matuo ni jazanda katika uongozi katika bara la Afrika, kwa sababu wakati mwingi viongozi wenye usemi wa juu zaidi wana ushawishi mkubwa zaidi katika nchi hii. Cha ajabu zaidi unapoangalia makabila mawili yana uhasama wa hali ya juu sana, kwa sababu unapata kuona kwamba Waketwa wanalaumiwa katika kila jambo. Uharibifu mazingira wanasema ni Waketwa, mvua ikikataa kunyesha ni Waketwa, hata maradhi yakitokea ni Waketwa wamesababisha haya. Kwa hivyo Waketwa pale ni kana kwamba ni kabila ambalo lina laana, yani kila baya linalotokea ni Waketwa. Kwa kifupi, mwanafunzi, unapoangalia uongozi na matukio katika riwaya ya Nguu za Jadi, unagundua kwamba si kitabu tu, lakini pia Matuo inawakilisha nchi nyingi sana katika bara la Afrika, nchi ambazo zina changamoto katika uongozi, kiasi kwamba kuna ukabila, kuna ufisadi uongozini ambao unalemaza uchumi na maendeleo ya taifa lote kwa jumla. Kiongozi kama vile Mtemi Lusilia anawakilisha viongozi katika bara la Afrika ambao kwa kweli jinsi na namna zao ama sera zao za uongozi ni zile ambazo zinaleta utabaka, zinazidi kunyanyasa mwananchi na makabila ambao hayana uwezo. Vile vile ukiangalia vizuri kuna ukabila, kwa sababu kabila la Wakule linapatiwa kazi serikalini, wanapatiwa nafsi bora serikalini, ili hali Waketwa hawana chao. Haya yamekuwa kijiri tu kila wakati katika serikali za haswa serikali katika bara la Afrika. Nakumbuka tunavyosema katika fasihi fasani kwamba fasihi wakati mwingi ni kioo cha jamii. Kwa hivyo yanayoendelea katika nchi ya Matuo, vikwazo vilivyo pale ambavyo ndivyo kwa sasa hivi tunaviita nguu, vikwazo vinavyolemaza maendeleo vingali vipo katika bara la Afrika. Kwa hivyo mwandishi alipokuwa anazungumzia ama anarejea riwaya hii, kwa njia moja au nyingine alikuwa anaweka mizani ya uongozi katika bara la Afrika na nchi nyinginezo. Tutazidi kuzungumzia mengi na mengi zaidi katika vipindi vitakavyokuwa vikifuata, ambapo tutaangazia wahusika, tutaangalia maudhui na hata mbinu za uandishi katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Ni hayo tu kwa leo. Ni mimi wenu Mwalimu Ustadh MP Sereti.